Gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unajua kilichotokea katika tuzo za Bongo Star Search pale inaonekana mshindi wa tuzo hiyo ya Bongo Star Search ni inasemekana kwamba ni raia wa Kongo. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu ABIKUBANGA alikuwa hafahamu ni kitu gani ambacho pengine kinamfanya mtu aweze kushinda Bongo Star Search, kwa sababu yeye alikuwa anafahamu ni kwamba Bongo Star Search ni kwa ajili ya Watanzania ambao wana vipaji kwa ajili ya kuinuliwa ili waweze kufikia ndoto zao. Maanake Bongo Star Search inafanyika Tanzania, kwa haitakiwi raia zaidi ya Mtanzania, yani tofauti na Mtanzania kuweza kushiriki katika mashindano hayo, na nadhani katika vigezo vikubwa nadhani ni hivyo. Sasa yeye ABIKUBANGA anasema kwamba kumbe ni tofauti sasa hivi, kumbe unaweza ukamsajili hata Mkongo akaweza kushinda katika hizo tuzo za Bongo Star Search. Sasa baada ya maneno hayo kuweza kutokea, inawezekana pengine labda kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa nini watu wanazungumzia kwamba pengine aliyeshinda hii tuzo pengine labda ameweza kupewa hii tuzo kwa sababu haionekani kwamba ina maana kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania bali kwa ajili ya wageni, au sio? Kwa sababu tunaona ni kwa ajili ya Watanzania. Sasa kinachochekesha ni kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba anaona kabisa kwamba sio sawa. Sasa maoni ya mashabiki wakaja hapa ambapo mmoja akasema, alafu kingine mtu ukiwa hauna elimu unaona kila kitu unaonea. Mwingine anasema kwamba wana America Got Talent ikiwa nashiriki wa Marekani peke yake, tumia akili au sio? Mwingine sema hata mimi nilikuwa najiuliza hivyo hivyo, sema sio kesi haya bana baadaye. Mwingine akaja kusema kila siku zinavyozidi kwenda ndio inadhihirisha akili huna. Kwamba yeye anatakiwa fahamu kabisa kwamba katika hizi tuzo sio Bongo peke yake, mpaka hata Wakenya pia wanaweza wakashiriki na kushinda. Mwingine anasema kwamba BSS walipuyanga wabadilishe jina sasa. Akisema kaka, ulichofikiria nami ndo nimejiuliza sana, maana BSS maana yake ni Bongo Star Search. Sasa Mkongo kwenye mashindano ya Bongo kaingiaje? Ehe, mwingine kwani ukiongea usijitekenye ucheke, hauwezi acha kujidhalilisha wanao. Mwingine anasema kwamba ndugu zangu, anyway, mwingine anasema kwamba BSS msimu huu walikuwa na kauli mbiu yao Beyond Borders, kumaanisha imeenda nje ya mipaka, na hizi zote ni progress na wafuatiliaji show zimefanyika Kongo. Kwa hiyo sio tu Bongo, kwa hiyo hata walio nje ya mipaka ya Tanzania maana yake wanaweza wakashiriki na kuweza kushinda. Kwa wanaweza walienda Uganda, walienda Burundi, Rwanda, Kenya nadhani walienda, Tanzania ndo wamezunguka kila kona. Kwa hiyo sasa ni kama amejibiwa kwamba kinachotokea ni kwamba hawa wasanii si wa Bongo tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, kwamba kama na wenyewe wana vipaji kwa nini wasiweze kuinuliwa na pia waweze kushindania tuzo hiyo au pengine kitita cha pesa, maana ukishinda unashinda pesa taslim, au sio? Nadhani kama milioni 50 kama sikosei, huwa wanatangaza kwamba mshindi akishinda anafanikiwa kuondoka na kiasi cha milioni 50. Kwa hiyo ABIKUBANGA yeye ametoa maoni yake. Je, kuna pengine kuna changamoto yoyote kwa Mkongo kuchukua tuzo ya BSS? Dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia hakikisha na subscribe.